Baba, unafikiri hapa uzunguni kwenu fulu kipupwe fulu kiyoyozi? Hapa ni joto tu, tena moto juu ya moto. Kama unaona joto si utoke nje.
Ngoja tule fresh hapa, vitumbo vile vikae vizuri. Tupate nguvu.
Napata misuli yani.
Ah, taratibu basi.
Tumefanya kazi kubwa.
Ule taratibu. Kumbe kazi kubwa gani umefanya? Kula taratibu basi babu.
Taratibu mwanangu.
Beda mpenzi. Umekusa nini Zubeda? Mbona hivyo tena?
Uledi, unanitia aibu, unanizalilisha. Na vitu gani hivi ambavyo unafanya? Au upendo wangu kwangu nimekuwa sababu?
Zubeda, mimi mwenyewe siwezi kuona madhaifu yangu. Badala ya kunihukumu, nitakiwa nikae chini unielekeze jinsi gani mimi ya kufanya. Sawa? Lakini usiongee tu hivyo mamangu.
Uledi, wewe sio mtoto mdogo. Sio mtoto mdogo kila siku ambao wote unaelekezwa wewe Uledi, hapana. Labda nikwambie kitu ambacho babangu kila siku ananisisitiza. Baba achoke kunitafutia mimi mwanaume kila uchao, ili mradi tu mimi niweze kupata kuolewa. Na mimi sitoke kumwambia kwamba nina mpenzi wangu nampenda ambaye ndo wewe Uledi. Na ameniambia nataka kukuona na nataka kumuona mwanaume ambaye najidai naye, ili mradi tu ndoa ipate kupita.
Swala ndio halina shida. Mimi ni kujiandaa kuandaa barua na mshengangu huyu hapo. Tunaenda au vipi Juma?
Tutaenda bana, haina shaka hiyo.
Barua ya nini Uledi? Yeye anachotaka kukuona tu, na kama itashindikana leo, basi anaonyesha kwa mwanaume ambaye amtakaye yeye.
Kumbe kuniona tu. Halina shida basi, hilo tutaenda nyumbani basi, hamna shida.
Bendera, pisha nipite. Hem, toka hapo mlangoni. Bendera, toka mimi nipite. Wewe una shida gani? Bendera, toka hapo mlangoni mimi niingie na mgeni wangu.
Tatizo sio kupisha. Tatizo huyu. Hii nyumba ni kwa ajili ya watu ambao wasiokuwa na shida. Vipi?
Babe. Huyu ni nani? Mbona mambo yanaanza kuwa mengi?
Baby, huyu ni kakaangu anaitwa Bendera, lakini akili zake haziko sawa.
Ah. Kwani yeye anapenda nini?
Napenda amani ya nchi. Napenda amani ya roho na ya mwili.
Kuna maana gani?
Asiyejua maana usimpe maana. Ila unachotakiwa kutambua, maisha yetu yote ni equation. Ukiweka zero unapata zero.
Bendera, pisha nipite. Pisha ni hapo nipite na mgeni wangu.
Wewe usitukane matusi hapa.
Nyie ndio wakwe zangu?
Baba, yule kijana ndo huyu.
Jamani, mimi naaga dunia.
Kondo. Upo mazingira haya? Njoo nyumbani kwangu na vijana wako. Nitaku.
Waje.
Ngoja kwanza Kidomole. We baba we. Kidomole. Unadomola domola watoto wa watu hapa mtaani.
Wewe usitukane matusi hapa.
Watoto gani mbona sikuelewe? Kidomole kidomole nini? Twende basi katika pointi yako ya msingi bwana. Katika pointi ya msingi basi.
Relax, tulia. Tulia, relax. Relax, tulia Kidomole. Kidomole, kwa macho yangu matatu nimekuona unamdomola mtoto wa watu yule. Nani yule? Nani yule? Kibunye, Kibunye si Kibonye, ukambonya, ukambonya, ukambonya. Uongo.
Mtoto gani nilobunya mimi sasa? Kama ukijua nipo katika harakati zangu za pana pale ujue. Si umeelewa vizuri. Twende katika pointi ya msingi. Kama huna mimi nijichenge.
Ha, Kidomole, Kidomole, we baba we. Unakataa kwamba haukuwa wewe. Ah, unakataa kwamba wewe hujambunya mtoto wa watu. Unakataa Kidomole. Haya, kama unakataa, kiatu chako kingine kiko wapi? He. Kiko wapi? Umembunya, baada ya kumbunya umesahau ndala. Kidomole kaka yake atakudunyua wewe Kidomole. We baba we. Na mimi hapa siongee kwa sauti, majani asijakasikia. Ha, kiatu chake kiko wapi? Sasa mimi kiatu chako nacho. Nakupa kiatu chako lakini ini profession acrobatic flavor. Yaani mikataba ya mambo sasa.
Kama kiatu unacho naomba unisaidie bwana. Mbona unanyanyasa bro kama hivyo? Tunapoteza muda bwana. Afu hizo tiketi zako unazoletea sio bwana. Mikoti tu kama nini bwana, acha habari zako za ajabu kama hivyo. Kiatu unacho nipatie. Una basi nijichenge.
We baba kaza. Hii dunia sasa kaza Kidomole. Kama huna kitu nibebe vitu vyangu. Hey, kuna mteja. Ah, kumbe mtu. Kama hakuna ni sepe zangu. Mikataba baba, shilingi 750 net nakupa kiatu chako. Lakini tuende katika makubaliano Kidomole. Kidomole unapoteza muda in process of acrobatic time management.
Okay. Okay, chora basi mkataba. Anyway mjomba bwana, nimekubali mkataba huo.
Uko tayari? Hapa sasa peni yangu, peni nimesahau, lakini mikataba ipo mingi, mikataba ya mneno. Sema nimekubali kutoa shilingi 750 kwa Mr. Uzandu.
Sema nini Mr. Uzandu? Da, nimekubali bwana kuingia mkataba ya 750 yani. Nyonge sana bro.
Mr. Uzandu.
Kwa ukijua bwana maisha tu.
Mr. Uzandu.
Leo kwako kesho kwangu.
Kidomole. Mimi kesho naijua ni Jumatatu Kidomole.
Mwanangu umetisha bro. Ya baridi.
Umiza baba.
Kiumeni inabidi watu tuishi hivyo. Lakini sasa kushatange ndembwe nini oh nini inakuwa ipendezi bro.
Sawa. Sawa. Maskini akipata matako yake Liam. Nenda baba.
Hizo na au tu hata wenga nao wanatuambia, lakini vitu wenyewe ndio hivyo wanasaidiana hivyo hivyo bwana.
Sawa baba. Meshinda wewe Kidomole. Mkachaguana yule Kidomole huyu Kibunye. Kidomole Kibunye wanabunyana.
Wanadomolana. Na hii habari nenda kaka yake. Lazima zifike. Hey! Anyanya anyunyu. Anyunyu nyanyanya. Anyanya anyunyu. Anyunyu yule. Kile kichwa sasa kwa yule kidomole.
Yaani hayo machozi yako ikiwezekana piga kelele kabisa. Lakini ndoa kati yako na mzee Bangamawe inakuhusu. Hivi we mwanangu, umekosa wanaume kabisa wa kuwa nao mpaka unaenda kuniletea yule chizi?
Lakini baba, Uledi sio chizi.
Lakini mama, Uledi sio chizi. Mjinga sana wewe. Sio chizi yule. Kila siku anaokota makopo. Toka lini mtu mzima akaokota makopo? Kutwa nzima anahangaika huko kwenye mitaro. Unafikiri mimi simuoni? Sasa sikiliza nikwambie. Kama umeshindwa kuchagua mwanamume, sasa mimi nakuchagulia. Na hakuna mwanamume mwingine zaidi ya mzee Bangamawe. Na kuanzia leo na kuonya, marufuku kukutana na wale machizi wale. Pumbavu wewe.
Lakini mzee Bangamawe kama babangu.
Kama nini mimi? Kwenda zako huko.
Wewe usitukane matusi hapo.
We baba, unafikiri hapa uzunguni kwenu? Fulu kipupwe, fulu kiyoyozi. Hapa ni joto tu. Tena moto juu ya moto. Kama unaona joto si utoke nje.
Kweli nimeamini maisha yenu ni equation. Kwa maana ukichukua hii 0 ukachanganya na hii 0 unapata 0. Kwa heri.
Utakachokipanda ndio utakachokivuna.
Equation. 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 0 0 0 0.